Wanaume walijitokeza kusherehekea siku ya wanaume jana katika kaunti ya Kajiado wakiongozwa na shirika ambalo linawapa maarifa wanaume la Men Engage Kenya Network Menken. Wanaume walijitokeza kwa wingi ambako shirika hilo liliwasaidia kupima maradhi tofauti. Kadhalika ni kwamba wanaume walisaidiwa kufanya mazoezi na kupewa mawaidha kuhusu masuala tofauti kama vile uzazi na kuwepo katika malezi ya wanao. Mada ya siku ya wanaume duniani ilikuwa afya kwa wanaume, afya kwa jamii yote.
At least we feel we are appreciated in the society, and the whole world is now at least recognizing us. We were taught about how our health is so special to ourselves before even you think of, because the man is the head of the family. So before you think of any other person in the family, first take care of your health.
People usually think that coming to health, they're supposed to go only to the hospital, but it's not. By doing physical fitness, it usually helps you a lot. It can help you in mental fitness and even in physical fitness.